Dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama moja na wamefungwa, yani wana negative 4, wana hasi 4 kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa wana hasi moja, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la 4 na la 5. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative, tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walipofungwa goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka walipata possession mara mbili, walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje, na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu, wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead, yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.
Jemedari, mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwa na kiwango kizuri ni Clement Mzize, magoli mawili kambani, na nataka tumzungumzie kidogo Clement Mzize.
Mzize kuwa kwake Mtanzania ina faida kubwa sana kwenye nchi yetu na kiwango ambacho anakionyesha msimu huu. Hana pressure kubwa, lakini ameimarisha uwezo wake wa kufunga. Anafunga kwenye ligi anavyotaka, anafunga Champions League, kitu kizuri sana. Ni moja kati ya talent za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri kwa muda mrefu kidogo sasa. Akiwa chini ya Mayele alikuwa kama yuko kwenye kivuli, haonekani kwa sababu mzigo mkubwa wote alikuwa anapewa Mayele. Msimu uliopita shughuli kubwa alikuwa anafanya Aziz Ki. This time around wako akina Dube wanaangaliwa na attention kubwa, yeye anajaribu kuutilize hayo makosa ya kina Dube, anatengeneza ufalme wake, which is good. Ana performance nzuri, amekuwa mtu ambaye misimu hii ya nyuma akikosa sana mabao. Mwaka jana alimaliza na goli 7 kwenye ligi, this time amebakiza goli moja tu kufikia rekodi ya goli 7, na ligi ndio kwanza iko halfway. Iko Champions League anafunga pia. So this is good kwake, lakini kwa sisi kama nchi, kwa sababu tuna chani ya kucheza, tuna AFCON ya kucheza 2027, wakina Samatta they are getting old, lakini Young Africa pia wanafaidika naye, wana sababu ya kuwaonyesha watu kwa nini walizuia asiende Uarabuni.
Jemedari, Young Africans amekusanya jumla ya alama 4. Kwa namna ambavyo unatazama kundi lake lilivyo, ile safari ya kuisaka robo fainali, pengine matumaini yanaanza kuonekana.
Matumaini yes, lakini safari bado ngumu kwa sababu kuna timu mbili juu, una mechi moja ya nyumbani, una mechi moja ya away katika mechi zilizobakia, sio? Mechi ya away is almost ngumu ngumu kuliko kawaida kwa sababu ni watu ambao walikufunga ukiwa nyumbani, ndio vinara wa kundi, lakini kuna nasaba ya nchi za Kiarabu, ni kitu cha kukiogopa sana. Waarabu wanaweza wakatafuta namna ya kusaidiana. Mpira wetu wa Afrika tunaujua. So kuna mechi ya MC Alger ni mechi muhimu sana ya nyumbani ambayo ni mechi muhimu kushinda. Ndio maana nilikuwa nazungumzia ile tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Ingezidi kupungua hiyo game, ukishinda ukawa na plus, inakuwa rahisi ukienda kwenye mechi ya ugenini.
Kuna kitu kimoja unaangalia matokeo ya timu pinzani na wewe unaweza kuongeza magoli mangapi. So as it is now, kuna kazi kubwa ya kufunga magoli mengi kwenye mechi ya MC Alger kabla ya kucheza na Hilal.
Tuzungumzie kiwango cha Aziz Ki ambaye kipindi cha nyuma kiwango chake kilikuwa kimeshuka. Safari hii kwenye michuano hii ya klabu bingwa naizungumziaje hasa kwenye mchezo wa leo?
Mimi siangalii sana mtu anapofunga mabao, naangalia performance kwa maana ya mchango wa kwenye mchezo mzima. Work rate yako kiwanjani. Azizi bado mimi sijaridhika. Kuna wakati
Ngoja, kuna watu nawatoa. Ukimtoa Vini, ukimtoa Sancho, ukamtoa na Pedro na nani Neto, katika hao watu watatu waliobaki wote, ndugu yangu, haya wewe kwa akili zako timamu, ndugu yangu Mavala, Rashford na Mzize, wewe unamwanzisha nani?
Namwanzisha Mzize.
Hebu niambie, eh?
Mzize anaanza.
Rashford mara mwisho kufunga, Mwalimu Julius Nyerere alikuwa hajakufa, alikuwa anafundisha Pugu sekondari. Ndio Rashford anafunga, Mzize back to back. Leo kafunga goli mbili Champions League. Yani nikwambie, goli la Champions League ni magoli 100 ya shirikisho. Ndio maana unaona katika vilabu vidogo watu wanang'oa viti. Leo tumerudisha wanaocheza shirikisho. Sisi tumeshinda goli tatu, tumeshinda goli tatu, hatujang'oa viti, hatujampiga mchezaji yoyote, hatujafanyia fujo TP Mazembe, na tulikuwa tunashangilia nao pale VIPB, tuliwaita Batoto, tukawaita tukasema, nyie Mazembe, sisi hatuingii kwenye mtego wenu. Sisi Tanzania inaongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa ambaye amekuwa akisapoti michezo. Tukifanya vurugu tutaichafua hii nchi, si kama unanielewa? Tunaenda kwenye uchaguzi blaza, yani Simba alifanya vurugu akang'oa viti kumkomoa mgeni, mwisho wa siku faini kapigwa nani? Akili blaza, akili. Sisi Yanga taasisi yetu tangia mwanzo tumehusika katika kuleta harakati za baadhi ya mataifa majirani. Ndio maana umeona pale kuna Kaunda, rais wa kwanza sijui ya Zambia, sijui Zimbabwe, sijui South Africa. Yanga tumehusika, sijui kama unaelewa. Yanga sisi tunadumisha amani na upendo. Wana Yanga leo kisasi chetu kimefungwa kwa magoli matatu. Wao Kongo walitufanyia vurugu, wametuibia simu, yaani wamefanya vitu vingi, lakini tukasema it's okay. Kwanza wanaofanyaga vurugu uwanjani ni mashabiki ambao hawaendi mara kwa mara uwanjani. Hata sisi hapa narudia kusema pale VIPB, ukiona kuna ugomvi kwenye mechi kubwa, angalia zile sura, ni sura ambazo ni ngeni. Sisi watu wa VIPB tunajuana, au watu wa uwanjani tunajuana. Leo tumekaa na makolo, kuna kolo mmoja kaja na jezi yake, goli la kwanza akashangilia, tumerudisha akashangilia.
Ni kweli mi sikutegemea kwamba Yanga atakuja kushinda goli tatu kutokana na ule mpira wake, kwamba nilijitegemea, nilijua leo gusa achia rudi nyumbani. Yaani nilitegemea hivyo, gusa achia rudi nyumbani, lakini gusa achia inasonga kwamba wameperform vizuri, sikatai, wameperform nyumbani, wamecheza vizuri, wamezipata zile goli tatu, lakini kwamba wasichukuliwe kwamba sasa hivi kwamba washatoboa, ni bado ndio kama leo mpira ukiisha hapo atakuwa na pointi 4. Kwa hiyo waangalie wale Waarabu wale wawili, amwombee yule Mwarabu mweupe afungwe. Akishafungwa naye atakuwa na advantage Yanga kwamba atamsubiri yule Mwarabu akija hapa, akishinda atakuwa na pointi 7. Lakini kama Mwarabu yule Mwarabu mweusi na Mwarabu mweupe wakiachiana, wale Waarabu wenzangu wakiachiana, basi bado Yanga atakuwa na mlima mrefu. Lakini kwa mechi ya leo wamecheza vizuri, tuwapongeze kwamba wamecheza vizuri, hatukatai, wamecheza vizuri, wameperform vizuri. Hiyo tuwape hongera yao, wamefanya vizuri.
Lakini moja ya jambo kubwa ambalo watani nyie Simba mlikuwa mnasema Sead Movic hatafikisha Krismasi. Tunaona mwaka mpya umeingia na matokeo yanaenda gusa achia, goli 3 goli 4. Kwako hili kocha unamzungumziaje?
Kwani hii 2000 na ngapi? Hii 2025 kwamba ile mwaka nani Krismasi ameiona na huu mwaka mpya ameuona, lakini bado mwezi wa 4 ni Pasaka. Pasaka kama haja perform na wajua kuanzia viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wao, akija kupoteza ile mechi mbili, ile gusa achia, hawaizungumzii tena na watamfukuza.
Niambie namna ulivyomtazama Clement Mzize kwenye performance yake siku ya hii leo.
Clement Mzize msimu huu msimu ameperform vizuri, yani tuongee ukweli, ameperform vizuri. Ukiangalia toka ametoka majeruhi, kila mechi anayoingia kwake anashinda, anatoa assist ya goli, na leo ametupia goli mbili, kwamba ametupia goli mbili, ile kiwango chake naona kinazidi kukua, ana perform vizuri, hiyo no doubt.